Yes, habari gani mwanafamilia wa channel hii ya Director Wezo. So naamini uko poa na una afya njema. So kwenye hii video leo nitakuelekeza namna gani unaweza kufanya retouch kwenye picha yako kutumia retouch la Abbuzae. So kama unatamani kupata ile retouch, basi unaweza ukanicheki kwa namba ambayo inapita hapo chini ili niweze kukupatia hilo retouch la Abbuzae. Ni retouch fulani vizuri sana. So ukiwa na picha zako ambazo zipo quality, zipo clear, so ukitumia hili retouch itakusaidia sana na utapata matokeo mazuri kama unavyoiona hiyo picha. So nadhani unaiona picha ambayo ipo ilikuwa haijafanyiwa chochote na picha ambayo imefanyiwa kitu kizuri, maana yake imelitachiwa vizuri kabisa. Lakini sawa, nitakuelekeza namna gani mimi niliweza kupata hii picha ambayo wewe unaiona kwenye screen yako. Twende nikakuonyeshe.
Production, production. Hapa ndipo elimu, Director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.
So hii ni picha yetu ambayo tutatumia kwenye hii video leo. Na hii picha ambayo ipo tu nilipigia kwenye camera raw. So kama unavyoiona sasa, nitafanya kitu kimoja, nitafix baadhi ya mwanga tu kidogo, light na nini, alafu nitaenda kwenye Adobe, nitaanza kufanya retouch kupitia retouch la Abbuzae. Sasa leo sitazungumzia sana camera raw, lakini leo nitakuwa tuna fix hapa kijanja kijanja, faster faster, alafu tukipata time so tutapata picha ya kuanza kuzungumzia namna gani unaweza kutumia camera raw vizuri sana. Japo nilizungumzia hili swala, lakini nitagusia kwa umakini zaidi. Nitakuja kwenye auto hapa tu, nitaklik mara moja ili niweze kupatapata light kidogo kama hivyo. Sitafanya vitu vingi, kwa hiyo sitafanya vitu vingi sana, nachotaka tu nipate mwanga kidogo, na nitaklik hapa, nitaangalia hii ambayo ilikuwa kabla sijafanya kitu chochote na hii ambayo sasa hizi nimefanya jambo. Picha yangu inaonekana kabisa ina detail vizuri kabisa, so nadhani wewe unaiona. Kwa hiyo picha yangu nataka tu iwe picha fulani hivi, so isiogege marangi sana, so nataka tu iwe picha fulani hivi nzuri smooth. So nitasogeza hii kidogo. Yes, nataka iwe hivyo, picha yangu iwe vizuri tu, sitaki marangi rangi haya. Picha yangu nadhani naiona. So nikimaliza mimi nitasema open, nitaenda moja kwa moja nifanye retouch ili mambo yaende sawa sawia. Sawa. Okay, picha yangu ni hii hapa. Picha yangu ipo quality na detail vizuri kabisa bila shida yoyote. Sasa nitafanya kitu kimoja ili niweze kufanya retouch yangu vizuri na uone matokeo ilikuwaje kabla sijafanya na imekuwaje nilivyofanya. Sasa nitabonyeza Control J. Nitabonyeza Control J ili kwamba hii picha ya kwanza nitafanya retouch, nitaizima, nitafanya retouch hapa ili baadaye sasa tuje tufananishe picha yetu ambayo nimefanya retouch alafu na picha ambayo sijafanya chochote. Sasa tufanye kitu kimoja hapo. Okay. Tufanye kitu kimoja. So nita click hapo mara moja. Hili ndio retouch letu la Abbuzae. Kama unalihitaji, so unaweza kunicheki kwenye inbox, kwenye WhatsApp utanicheki kupitia hii namba ambayo unaiona kwenye screen yako, alafu then tutaongea, alafu nitakutumia ile retouch. Sasa tunafanya kitu kimoja. Hii picha yako unabidi uangalie hapo. Ukiangalia hapo ukiona picha yako ina namba 16, basi hakikisha huko kwenye retouch usichague 8, chagua bit 16 kama hapo ulivyoona 16. Lakini pale pia kuna 8. Kuna muda mwingine unaweza kuweka picha hapa hapa inaonyesha 18. Unajua kabisa picha yangu hapa kuna namba 18, camera raw namba 18, lakini sasa si 16 hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitafanya kitu kimoja, nitaklik hapa kwenye namba 16, nitaklik mara moja. Haina mambo mengi, ni kitu rahisi tu. So nikisha click hapa itaniletea hapa, so itaniambia namba 6.4 au nataka kubadilisha. So kwa mwanamume tunapenda tuweke namba 4, tuweke 4, lakini so kwa mwanamume tunapendaga kuweka 7 muda mwingine, lakini kwa mwanamke 6 mpaka 5 tunatumia hivyo, lakini mimi napenda kutumia 6 hata kwa mwanamume, na kadiria tu mimi mwenyewe nikiona retouch imekolea sana na kuja kwenye opacity napunguza kidogo.
So nitasema okay. Hapa nitasema okay kama unavyoona. Nitasubiri ikae sawa. So itakaa sawa kama hivyo. Ikishakaa sawa, sasa tutafanya kitu kimoja. Hapo mawili. Unaweza ukafanya retouch ukiwa una zima hapa, maana yake wewe blur huko unafanya retouch ni sawa. Lakini mimi sitaki nifanye retouch alafu ikiwa na blur. Na nitatumia brush hii hapa, nitaclick hapa, nitachukua hii hapa. Ngoja, brush yangu ni hii hapa. Nadhani wote mnaiona hapa. Kuna brush nyingi sana. Kwa hiyo mimi nitachukua hii ya pili. Brush tool, nitachukua hii hapa. Kwa hiyo nitachukua hii. Sasa nitafanya kitu kimoja. Hakikisha una click hapa. So una click hapa. Yaani hapa kiwa hivi, so unabidi utoe pawe hivi. Nadhani unaona. Na hakikisha pia vipimo vyako viko sawa. Lakini kitu kingine, hapa kama kuna kitiki kiko hapa, unabidi ukitoe, unakitoa kama kwa njia ambayo mimi nataka nikuelekeze. Kwa njia ya kwanza nilisema unaweza kuzima hii hapa alafu kukawa una retouch picha yako. Sawa, lakini ili retouch picha yako ukizima hapa umeweka blur, unabidi hapa uweke tick alafu utakuwa unaanza kuretouch picha yako. Utaona namna gani inaanza kuretouch vizuri kabisa. So nadhani unaona, ngoja tupunguze kidogo. Nikifanya hapa retouch, nikuonyeshe kitu hapo kidogo ili mambo yasiwe mengi. So nadhani umeona. Sasa cha kufanya kama tumefanya hivi touch, tunafanya kitu kimoja, tutakuja kuwasha hapa. Unaona namna gani touch lako lilivyofanyika hapa. So ukizima hii, unaona umefanya kitu kizuri sana kimejitokeza hapa. Kwa hiyo acha turudi nyuma, mimi nataka tusizime hapa. Sawa, turudi hivi. Alafu mimi hii nitaiwasha kama kawaida, itakuwa hivi kama kawaida, lakini retouch langu mimi nitatumia hii picha ya chini kabisa. So hii hapa chini kabisa. Kwa hiyo hii nitaitoa kama kawaida, nitatoa tiki hapo isiwepo. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia ili file ndo retouch yetu, yani kwamba Abuzai imeniletea ili file. Kwa hiyo nitatumia ili file kutengeneza retouch yangu ikae sawa. Kwa hiyo kwenye hili file nitafungua, nitatumia hii picha kulitouch retouch yangu ikae sawa. Kwa hiyo kama nitatoa hapa tiki, nikitoa tiki, so sitakuja kutumia hapa, mimi nitatumia kwenye hii picha, lakini nitatoa hiki kialama hapa, nitatoa tiki hapa kwenye hiki box. Nikishamaliza kutoa, basi mimi nitaanza kulitouch. Lakini pia usitumie hii brush hii hapa ya kawaida hii, hapana, usitumie hiyo. Utabidi uje hapa, kama kutakuta labda hapa kuna duara, so utaklik, utashikilia, utaenda kugusa ile brush ambayo nataka kutumia. Ukimaliza sasa, so kila kitu isha clear, ushaweka sawa, nitaanza kulitouch picha yangu. So ngoja uone mazingira yanavyobadilika badilika hapo. Nadhani unaona mazingira yanavyobadilika badilika. Nadhani unaona. Ngoja tunifanye fast fast hapa by the way, ili mambo yaende vizuri. Ili mambo yaende vizuri. Sawa. Okay, nadhani naona picha yako inavyokaa sawa. So kwenye midomo humu nitagusa mara moja tu, nitagusa kidogo sana, nitapunguza so brush yangu, alafu nitagusa tu hivi kidogo, nitagusa hapa chini kidogo kidogo, nitaendelea huku. Yes, kama unavyoona. Nadhani naona kabisa jinsi picha yetu inavyoanza kuwa tofauti. Ukija kuzima kwenye touch, nadhani naona, na ukiwasha unaona matokeo yanaanza kuonekana. Lakini tuendelee kusubiri na tuendelee kuangalia hapa Namna gani tunavyofanya ili retouch yetu ikae sawa. Kwa hiyo tusubiri hapo. Yes, picha yako inakuwa nzuri kabisa, smooth kabisa. So utapandisha kidogo, utakuja hapa, lakini pia hivi vichunusi vichunusi utakuja baadaye uta clear clear, tavitoa vizuri kabisa, havitaonekana hivi. Sawa kabisa. Safi kabisa. Yes, nadhani umeona, ukizima unaona kabisa picha yako na kitu fulani hivi kizuri sana. Sijui umeelewa hapo, unaona? So utaweka vizuri kila kitu. Yes, kama hivyo. So utapandisha kidogo kwenye mwili wake hapa, utagusagusa kidogo pia ili touch yetu ikae vizuri kabisa. Yaani mtu ang'ae, si unajua eh? Wadada wanapenda sana kung'aa picha zao, kwa hiyo ni vizuri ili retouch uwe nayo, itakusaidia sana kwenye kazi zako, sababu hakuna mtu ambaye anapenda kutengeneza kitu kibaya. Nadhani wote tunaelewana vizuri kabisa. So kwa hiyo ni vizuri litafute ili ujipatie hii retouch, itakusaidia sana. Lakini tunakwambia siku zote mkono mtupu haulambwi, si mnajua eh? Kwa hiyo usije tu kanitafuta kaniambia bro nitumie. Haya mambo sio bana. Kwa hiyo njoo kwa ustaarabu vizuri, niambie bwana nina shida na hivi na hivi, tunafanyaje hivyo, nitakusaidia. Sababu tunasaidiana, au sio? Tunasaidiana. Kwa hiyo mimi leo nikaona bwana niwajie huko kidogo kwenye masuala ya picha Photoshop. Talitouch vizuri kama hivyo. Okay. Ukizima retouch nadhani unaona, na ukiwasha unaona kuna tofauti mkubwa sana. Sijui tumeelewana? So nadhani unaona basi kuna utofauti mkubwa sana, lakini mi nadhani nitakuelekeza pia Photoshop yenyewe kama Photoshop ina uwezo wa kufanya retouch vizuri kabisa. Sasa kama unatamani nikufundisha kutumia tu yenyewe Photoshop kama Photoshop kufanya retouch, so cha kufanya wewe fanya kitu kimoja. So gusa, cha kufanya wewe fanya kitu kimoja, dondosha comment yako hapa, niambie bwana tuelekeze hiyo Photoshop kama Photoshop kufanya retouch kwenye Photoshop kama Photoshop. So nitakuelekeza namna gani ya kufanya. Itakuwa nzuri zaidi. Sawa, kama hivyo unavyoona picha yetu tushamaliza kufanya retouch. Sasa cha kufanya sasa, tunataka kidogo tusafisha haya macho haya, tusafishe kidogo yawe meupe meupe kidogo. So tutafunga hili ni faili ambalo retouch limezagaa humo. Sasa tutafanya kitu kimoja, nita click hapo. So nitakuja hapa kwenye Abuzae. Nikishamaliza kufika hapa kwenye Abuzae, so nita click hapa chini kabisa. Hapa nita click mara moja, nita click mara moja kama hivyo. So nitakavyo click, so nitakuja hapa kwenye brush ya kawaida hii hapa hii. So brush nitakuja click hapa, alafu nita zoom picha yangu, nitapunguza kidogo duara, alafu hapa hakikisha pawe peupe kama hivi, isiwe hivi black, iwe nyeupe kabisa hivi. Alafu naanza kusafisha macho yako vizuri kabisa. Nadhani unaona kabisa picha yako inavyong'aa. Vizuri kabisa, picha yako inang'aa. So ukitaka kukoleza hii black, so uta click hapa, alafu utakuja kuweka sawa kwenye black hapo. Ni hivyo. Utakuja tena huku utasafisha vizuri kabisa picha yako, utasafisha hivi. Sasa wewe mwenyewe unaona. Yes, utasafisha kama hivyo. Kwenye black utakuja utaweka kidogo hivi, sawa, utarudisha hivi. So kama unaona kama macho yako yamekuwa meupe sana, so utakuja hapo utapunguza hapa, ukiweka hivi unapunguza kabisa. Kwa hiyo utakuja tu hapo uta fix kidogo kama hivyo. Yes, kwa unaona kabisa jinsi gani umepata kitu kizuri.
Macho, hili ndio retouch yetu. So sasa tunafanya kitu kimoja. Ili tuweze kutoa na hizi vichunusi tutafanya kitu kimoja. So tuta click hapa, tutashikilia hii picha na ili touch letu. So nitasema Control G. So nikimaliza hivyo alafu nitasema Control J alafu Control E. Nimesema Control J ili niweke kama akiba nikitaka kurekebisha kitu. Kwa hiyo nitaifunga, nitaacha hii hapa. Sasa picha yangu hii nitazoom, alafu nitakuja click hapa mara moja hapa, iki hapa nitakuja kuweka sawa hivi vichunusi hivi. Nadhani naviona hivi hapa. Hivi hapa vichunusi vyetu hivi vitoke hivi hapo, nadhani naviona vichunusi hivi vitoke, visionekane onekane bwana ovyo ovyo, vinatuharibia shape hapo. So vionekane ovyo ovyo, tuvitoe hivi. So tuvitoe vizuri kabisa, vipotee mbele ya uso huyu mdada. So nadhani naviona vinapotea. Vinapotea kabisa. Unaweza kuanza kabla hujafanya retouch. Unaweza kaanza vizuri kabla hujafanya retouch, hizo vichunusi vikawa vinatoka toka. Na tujue kwamba huyu alitumia makeup, alipaka makeup pia. So kwa hiyo ukija kuzima hii picha, so tuwashe picha. Ukija kuzima hii picha, ukaangalia picha ya zamani na hii hapa, unaona kuna tofauti mkubwa sana. Sijui tumeelewana, tofauti ni mkubwa sana sana sana. Kuna mwingine anaweza kutumia makeup lakini makeup ikamkataa, ni kwamba retouch ikawa inasumbua kwenye makeup. Nadhani kama wewe ni photographer ushakutana na hicho kitu, lakini pia tutakuja kuelekezana namna gani unaweza kufanya ili kufix mambo yaende sawa sawia. Sijui tumeelewana eh? Sasa nadhani umejionea namna gani picha yako ilivyokuwa nzuri kutofautishana na ile ya awali jinsi ilivyokuwa. So tena ngoja tuweke ile picha ya awali hapo, ngoja tuweke ile picha. Yes, nadhani umejionea namna gani picha ya ambayo ilikuwa mwanzo kabisa haina kitu chochote, tujafanya kitu chochote ilivyokuwa, na hii ambayo picha ambayo inaonekana kabisa tumemaliza kufanya decoration, yani tumemaliza kufanya retouch ikawa vizuri. So kwa hiyo nadhani umepata matokeo ya picha ambayo haijatengenezwa, imepigwa tu kwenye kamera kawaida na iliyoeditiwa imetengenezwa vizuri, kapigwa retouch vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa leo mimi nimezungumzia tu kuhusiana na hilo retouch la Buzae. So kama unahitaji hilo retouch la Buzae, unaweza kunicheki kwa namba ambayo inapita hapa kwenye screen yako, kaniambia bwana na shida na hilo retouch la Buzae. Lakini tutambue kwamba mkono mtupwi au lambwi. So unavonicheki hakikisha una chochote kitu nitakachokuambia, fanya kitu fulani hivi, mazingira mengine ni kutumia hilo retouch, kwa sababu ni retouch ambayo lina MB 2 nadhani kitu kama hicho. MB 2 kitu kama hicho. Kama sio MB 2 KB, lazima itakuwa nani MB 1 kitu kama hicho. Kwa hiyo nitafute, nitakupa hilo retouch la Buzae. Na kitu kingine, tuendelee kustay hapa kwenye channel yetu ya Director Wezo ili tupate maujuzi zaidi. So nawapenda sana fans wangu, nawapenda sana mashabiki zangu. Kama una swali lolote unaweza kudondosha sehemu ya comment, mimi nitakujibu bila shida yoyote. Bwana, mambo ni moto, moto ni mambo. Ciao.
Production, production. Hapa ndipo elimu, director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia, tunafanya biashara.